Mtazama dada wajibu Nabii Oliver, na sasa hivi natamani nikupe tu taarifa fupi. Ninataka kujiunga na mtumishi wa Mungu kutokea Arusha, dada ambaye alinguruma kwa namna ya ajabu sana, anafahamika kama Beatrice Muhone. Niko naye hapa kwenye lani. Beatrice, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya asubuhi, habari ya Arusha Hamada,
Njema kabisa, ni njema kabisa, ni habari ya Arusha.
habari za siku dada yangu.
Habari ni njema sana. Heri ya mwaka mpya Jimmy.
Aisee, heri ya mwaka mpya na kwako pia.
Ni njema kabisa, njema sana.
Familia, watoto, mume wako salama?
Wote tuko salama, mimi, familia yangu, watoto.
Mko salama?
Yes.
Nimefurahi sana leo kuzungumza na wewe asubuhi live hapa kupitia kwenye Chomoza, kwa sababu kwanza na mengi ya kukoji, lakini hebu twende kwanza kwenye pointi muhimu sana. Kwa nini tumeweza kuwasiliana asubuhi hii? Kwa sababu Watanzania wanataka kujua. Mimi nimeona kwenye social media mna kongamano na nikashangaa ili kongamano mnalifanyia Dar badala ya Arusha, nikajiuliza maswali mengi sana.
Ndio.
Nikasema nikutafute asubuhi hii labda utuambie ni nini hasa kimepelekea mpaka mkaamua kuja kulifanya kongamano hili hapa Dar es Salaam.
Kongamano hili Bwana Yesu alitupa neema ya kuwa na mafundisho kwa njia ya mtandao kabla ya kuja kuliandaa, yani kabla kutoka kuliandaa nje. Yani namaanisha kwamba kutoka kwenye mtandao kuja nje sasa, kwamba nimetumia huduma mimi na mume wangu kupitia kwenye mtandao, na tulikuwa tunafanya hiyo huduma kwa muda kama wa mwaka mmoja sasa tangu Yesu alivyoniambia kwa ajili ya kufundisha neno, maombi na counseling ya ndoa za watu, na kwa ajili ya kufungua na kuwaponya watu wenye vifungo mbalimbali, lakini tumebezi kwenye neno la Mungu, maombi. Kwa hiyo tukawa tumepata watu ambao walivutiwa sana. Tuanzie Dar es Salaam kutoka kule kwenye mtandao, kwamba tunapenda sana hii huduma tuianzie Dar es Salaam iwe lango kabla ya kwenda mikoa mingine. Kwa hiyo tukawa tumepanga kwamba mwaka huu basi Roho Mtakatifu akatuongoza kwamba tuje tuanzie Dar es Salaam. Tukawa tumepata hicho kibali mbele za Yesu kwamba tuanzie Dar es Salaam.
Okay. Kongamano hili litafanyika Dar es Salaam siku ngapi kwa maana ya tarehe, lakini pia ukumbi utakuwa ni ukumbi gani ili mtu aweze kufahamu, na litaanza saa ngapi na litamalizika saa ngapi?
Kongamano letu litaenda kufanyika tarehe 30 mwezi huu Januari.
Okay.
Ninamaanisha kongamano letu litafanyika Kurasini Tech, Baraza la Maaskofu. Na tutaanza siku ile ya Jumamosi ambayo itakuwa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni. Kwa hiyo kutakuwa kuna mambo mengi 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 ambayo Yesu ataenda kufanya, lakini ningependa tuwakaribishe kapo ndoa kuanzia 0 mpaka miaka 15.
Okay.
Mungu ametupa neema kukaa kwenye ndoa miaka 26 sasa. Tuna jambo ambalo Bwana ameshatupaka nalo mafuta kwa ajili yao. Na tumefanya counseling ya ndoa nyingi tukiona Yesu akizifungua. Tunahitaji kuona watu wa aina zote, lakini na ushauri katika mambo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili pia.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo na hii inanipa picha nzuri kwa sababu nikiwaona waimbaji ambao mmekuwa ni wakongwe kwenye mziki wa Injili kwa miaka mingi sana, Mungu anapokuwa anawapandisha viwango vingine kuwapeleka kwenye huduma hasa ya kichungaji, kwangu nabarikiwa sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ninaamini kama unavyosema mmekaa kwenye ndoa kwa miaka zaidi ya 26 na umekaa kwenye huduma na Mungu amekupa maono sasa ya kuweza kuwatumikia watu. Niseme tu ninaamini Watanzania watakaofika watabarikiwa sana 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 na watapokea vingi kutoka kwako. Lakini hilo alitoshi kukuuliza swali jingine. Hii itakuwa ni endelevu kwa haya makongamano ama litafanyika basi baada ya hapo kila mtu ataendelea na maisha yake?
Yaani ni kwamba hivi ni utumishi ambao tumeuanza pamoja na Bwana. Na ninakumbuka haya maono Bwana Yesu alinisemesha Kiswahili mwaka juzi mwishoni, na Mungu kuniambia kwamba katika muda ambao nimeshaweka chini kukufundisha, nimeshakufundisha vitu vingi sana. Ni kweli kabisa, Bwana amenitenda na mambo mengi ambayo Bwana amenipa kwa ajili sasa ya watu kiroho na ki spiritual ambayo nime grow up katika mambo mengi na tumemuona Yesu kwa viwango tofauti. Niseme tu kwamba kongamano hili litakuwa ni la kwanza, lakini litakuwa ni huduma ambayo imeanza endelevu. Lakini pia pamoja na hayo, Jimmy na watangazaji na wasikilizaji wa Clouds Chomoza, kwamba hatujamalizia hapo bado. Worship, ile huduma ya ibada ya kumwabudu Mungu ndani yangu pia haijaondoka, ipo. Kwa hiyo hivi vitu Bwana alinisemesha karibu miaka 10 iliyopita nyuma kwamba sijakuitia kukuimbia nyimbo za kuabudu tu, lakini ndani yako nimeweka skills nyingi. Kaa chini nikufundishe, alafu ukishafundishika kuna vitu utavifanya zaidi ya worship. Basi kwa hiyo hayo mambo yote yataenda tu, Roho Mtakatifu na Yesu na neema yake ikiwa juu yetu pamoja, mimi na mume wangu.
Mtazamaji wa Chomoza, kama ndio umefungua TV yako sasa hivi ama unanisikia hapa, niko na mwimbaji wa mziki wa Injili ambaye sasa hivi ni mtumishi wa Mungu Beatrice Muhone ambaye nazungumza naye live kutokea Arusha na jambo ambalo analifanya hapa Dar es Salaam. Naomba nimrudie tena kumwambia mtumishi hapa tukumbushe kwa faida ya mtu tu ambaye ame switch on sasa hivi anaangalia Chomoza Clouds TV. Labda umwambie kongamano litakopo wapi, tarehe itakuwa ni ngapi, muda ni saa ngapi. Alafu nikuulize kwenye hii kuanzia saa 3 mpaka asubuhi kutakuwa na kitafuno, maana hapa ni parefu kidogo.
Kutakuwa na kitafuno. Nianzie kujibu kutoka mwisho kabla ya mwanzo.
Ndio.
Lakini kongamano hili litaanza huo vitu hapo katikati vya kuwafanya watu watafune kidogo, alafu tutakuwa na hiyo break. Kwa hiyo usiogope wewe ambaye kupanga kuja useme kwamba na njaa, kwa sababu hatujatangaza kufunga. Ambalo kwa hiyo Jimmy usiogope kuja pia. Jimmy, nategemea nikuone kabisa.
Msosi ukiwepo mimi nipo. Kwani mambo yetu ya hivi?
Msosi upo Jimmy, kama unapenda kula.
Niko vizuri. Niko vizuri.
Nakuona umenenepa kakaangu, sijakuona.
Mambo mazuri, nina hela za kutosha. Nina hela nyingi sana.
Hapana, wenye hela huwa hawanenepi, wenye hela wanafanya mazoezi kama Beatrice. Haya. Kwa hiyo niseme tu ni tarehe 30 Jumamosi ijayo. Tarehe 30 Jumamosi ijayo kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Ukumbi ni Teki, Baraza la Maaskofu Tanzania Kurasini. Uje pale na Mungu na Yesu Kristo wameshatangulia pale. Ni kitu ambacho tumeshakiombea. Utaenda kupata vitu ambavyo niseme tutegemea kupata vitu ambavyo niseme ni vipya, kwa sababu kila mtumishi ana full package ya kwake. Beatrice ana full package ya kwake na mume wake. Tuna kitu na nilitamani Jimmy nione umeweka picha yangu na mume wangu, sioni hapo ukiweka, maana lakini niseme tu kwamba kweli kabisa Yesu ni mwaminifu na atawahudumia. Napenda nitegemee kuwaona vijana wanaojiandaa marriage, ambao wanapenda kutafuta wachumba. Unajua tunahitaji generation ya kuwa katika ufalme wa Mungu kutoka ndoa kwenda ndoa, ili Yesu atukuzwe kwenye maisha ya ufalme wake hapa duniani kupitia family kwenda family kwenda family. Amen. Yes.
Natamani kukuhoji vingi lakini kwa sababu ya muda umekuwa sio rafiki, lakini tukipata wasaa mwingine tutazungumza hapa mengi. Nina mengi ya kukuhoji kwa habari ya waimbaji wa mziki wa Injili, hasa ninaposema kwa hiki kizazi ambacho nakiona sasa hivi hapa kuna changamoto nyingi sana wanakutana nazo. Kwa hiyo tukipata wasaa mwingine basi kama itakupendeza,
Natamani nije, nikija tufanye kipindi.
karibu, unaruhusiwa. Hapa ni nyumbani kabisa, unaruhusiwa kabisa.
Amen.
Nitafurahi ukija. Kama unakuja da, basi jiandae uje kwenye Chomoza hapa tuweze kupiga mastori ya town kidogo hapa.
Hata mimi na yes. Kabisa kabisa, ili tufungue na tusaidie watu kizazi kilichopo.
Kabisa kabisa. Mimi nakushukuru sana Beatrice, nikutakie Jumapili njema, lakini ninaamini kwa Watanzania wamekusikia vizuri na wataweza kutikia wito wa kuweza kuja kujifunza kutoka kwenu.
Amen.
Mungu akubariki wewe na mume wako pamoja na watoto wako.
Amen. Amina, amina. Ubarikiwe sana Jimmy, na kazi yako ni njema. Bwana Yesu aendelee kuwafunika tu.
Amina.
Amen.
Haya, mtazamaji, nilikuwa nikizungumza na Beatrice Muhone kutokea pale Arusha. Kama ambavyo umeweza kumsikia, wana kongamano kubwa ambalo analifanya na mme wake Godfrey litafanyika tarehe 30 Januari. Mahali ni Teki Kurasini, Dar es Salaam, na muda wa kufika ni saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 10 na nusu jioni. Kutakuwa kuna kitafunwa pale, usijali, karibu na uweze kujifunza kutokea kwao. Kwa sasa naomba nimkaribishe hapa, nichukue muda huu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Prophet Kilia Marisa aweze kukupa neno, alafu nitarudi hapa saa 3 kamili kwa ajili ya kuweza kuzitambulisha nyimbo mpya kwa mara ya kwanza. Sio mpya kwa maana ya kwamba hazijaonekana, la hasha, lakini utaziona kupitia hapa kwenye Chomoza ya Clouds TV kwa mara ya kwanza, lakini inawezekana ulishaziona sehemu zingine, lakini kupitia Chomoza kwa mara ya kwanza utaziona hapa itapofika tu saa 3 kamili za asubuhi. Good morning na karibu sana.